Hii tunasubiri, lakini angalau maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais ameyatoa kwa Waziri wa Fedha, lakini pia na Waziri wa Fedha mwenyewe amenipigia sasa hivi, ni kwamba leo hii tunapatiwa angalau shilingi milioni 500 kabla saa 9:30 ili ziweze kutusaidia. Kwa hiyo jambo la pili, maeneo tuliyoyatenga kwa ajili ya kutoa huduma, kama tulivyotegemea kwamba ugonjwa huu utakuwa ni imported, itakuwa ni mgonjwa kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo tuliangalia viwanja vyetu vikuu vya ndege, sana sana vipo Dar es Salaam, Mwanza, Kilimanjaro na Songwe, na ndiyo pia shughuli nyingi za kutoa mafunzo kwa watoa huduma za afya tulijikita. Kwa hiyo kwa mkoa wa Kilimanjaro na Arusha, tuna eneo la kutenga na kutoa matibabu kwenye hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya Mawenzi Kilimanjaro. Hiyo ni katika ngazi ile, lakini kwa Mwanza tunayo pia eneo kituo cha kutenga wagonjwa, kutenga na kutoa matibabu Buswelu pale, na kwa Dar es Salaam tunaamini kwamba hatua zaidi pia zitaweza kutangazwa na serikali. Lakini swali la nne, hospitali, je, vituo vyetu vina uwezo wa vifaa tiba? Tulijiandaa kwa muda mrefu wakati tukikabiliwa na tishio la ugonjwa wa Ebola tangu mwaka 2018. Kwa hiyo kabiliana na ugonjwa huu, lakini unaposema vya kutosha, mpaka dakika hatujafanya mahesabu. CMO want to talk about this. Kutoa taarifa kwenye vyombo vya serikali ili tuweze kuchukua hatua. Na mawaziri zaidi ya sekta 12, kwa naamini kuna masuala yatatolewa maelekezo zaidi. Sawa. Lakini kubwa labda kwa sababu kuna wengine hawakuwepo ni kwamba nimetoa taarifa jana tarehe 15 Machi 2020 tulipokea msafiri Mtanzania mwanamke mwenye umri wa miaka 46 ambaye aliwasili nchini na ndege ya Rwandan Air akitokea nchini Ubelgiji. Msafiri huyu aliondoka nchini tarehe 3 Machi 2020, ambapo kati ya tarehe 5 mpaka tarehe 13 Machi alitembelea nchi za Sweden na Denmark na kurudi tena Ubelgiji na kurejea nchini tarehe 15 Machi saa 10 jioni. Kwa msafiri huyu alipita katika kiwanja cha ndege cha KIA Kilimanjaro.